Yes, mambo vipi Swahili speakers, mambo vipi watazamaji wa Rick Media, mwanafamilia wewe ambao umetuchagua sisi leo hii kupitia E-Talk. Hapa tuko na story ambayo inahusu issue ambayo imetokea jana. Jana imefanyika fainali za American Football, na katika fainali hizo huwa kuna performance pale, na performance hiyo iliweza kupendezeshwa na rapper Kendrick Lamar ambaye kimsingi ameweka rekodi ya kuwa rapper pekee, solo artist ambaye ni rapper ambaye ametumbuiza katika fainali hizo. Alipewa dakika zake 15 hivi za kuonesha ujuzi wake, na kuna vitu vingi ambavyo vilitokea katika performance hiyo. Ndio tuko hapa kukujuza, tukiwa tumepewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Fina, umeangalia?
Yo, I hate the way Drake get cooked kwenye watu wengi vile. Unajua hii issue nzima sisi tunaona yeah, amefanya performance kali, lakini unajua ngoma yake ya Not Like Us ndo ambayo imeenda viral.
Not like a
By the way, nimeona NFL wamepost kile kipande ambacho Kendrick anaingia anasema "Say Drake."
Yeah.
Unajua ni diss track ya straight kwa Drake. So watu wengi
Lakini unajua kuna vipande vingi amevitoa kwenye hiyo.
No, amevitoa vingi, lakini hiyo Say Drake ndo imeenda viral kweli kweli, kwa sababu we all know that song ni straight diss track kwa Drake. Na yeye mwenyewe kuisema, unajua alivyosema Say Drake, alipiga side eye fulani hivi kwa cameraman, so it's like anaongea na Drake like "Say Drake, you see."
Kwamba umeona eh? Umeona eh?
Na anavyoianza performance yake alisema kabisa naenda kuperform you guys your favorite song. Unajua ni wimbo gani? Akaichapa hiyo, akaichapa ile intro yake tu, unajua kabisa, afu akasema, "Yeah, hiyo ndo favorite song," and afu it was amazing,
Afu akapiga, afu akamalizia akasema kwamba wimbo ambao unafanya watu waende kufungua mashtaka.
my brother. But mi sijui kwa nini nimekaa upande wa Drake. Mi sio fan wa Drake, mi sio fan wa Kendrick, mi ni fan wa muziki mzuri, lakini siumii, lakini nakaa kwenye nafasi ya Drake.
Sasa wewe unachoumia ni kitu gani?
Hivi ushawahi kuchukiwa na watu wote? Yaani mpaka watu ambao ulihisi wanakupenda unaona hivi unajua Serena Williams ni ex wa Drake.
Sema Serena Williams ni ex wake. Yeah.
Kipindi ambacho Not Like Us inafanya vizuri, Serena alikuwa anaisifia, unajua huko mtandaoni anaiimba kabisa.
Yeah.
Kitendo cha Kendrick kumpandisha kabisa kwenye stage, my brother, utapenda kama wewe sio Drake, lakini ukikaa kwenye nafasi ya Drake, unahisi hata yani hata akitoka kwenye public sasa hivi, unajua haya mambo yalikuwa Australia, yes, haya mambo kilikuja kiupepo fulani cha Not Like Us afu kikapita.
Kwenye stage pale. Jana Drake alikuwa na show pia Australia. Alikuwa na show.
Sasa Super Bowl imeirudisha kabisa ile,
Tuseme kwa unataka kusema kwamba Not Like Us ni diss track ambayo ndio diss track bora zaidi duniani mpaka sasa.
ndio ilofanya ina Grammy 5 kakangu, ina Grammy 5.
Sema kweli. Diss track kuchukua Grammy.
Grammy ndo tuzo kubwa za muziki duniani.
Alafu diss track inachukua.
Diss track moja imechukua tuzo 5 ambazo ni tuzo ambazo tunazungumzia leo. Mtu kama Snoop Dogg hana hata tuzo moja ya Grammy.
Niliona mtangazaji wa nani wa yes, alisema kwamba sitegemei kuona Kendrick Lamar akiperform wimbo kama huu, lakini ndo kawimba.
Charlamagne the God, eh? Na ndo umefanya vizuri, nikwambie.
Huwezi kusema eti sasa hivi ilivyokuwa na vibe vile Kendrick Lamar asitumbuize wimbo wa Not Like Us.
Mimi nakwambia Kendrick ameperform na SZA, kampandisha kwenye stage, bonge moja la performance. Mwigizaji sasa nachanganyaga jina lipi linaanza kati ya Samuel S. Jackson au Jackson, Samuel S. Jackson actually ndo alompandisha kwenye stage. Yani yule ni mwigizaji mkubwa sana, Samuel S.
Yeah.
Jackson amempandisha, yani performance yake imekuwa na watu hivi.
Yeah, sure.
Kuna yule mtu anafanana na Kanye West, sijui ni Kanye West ila anafanana na Kanye West, ameshuka na bendera ya Palestina.
Palestina na Sudani pia.
Yes, ameshuka nayo yani kuna vingi vimetokea kwenye hiyo performance. Guess what? Not Like Us ndo inazungumziwa. Baba Drake anakuambia mimi I don't give a damn, hata kama imechukua Grammy na nini, yani anakaa upande wa mtoto wake, lakini lakini mimi nilitamani wakae tu kimya.
Sasa tegemea sikae upande wa mtoto wake kawaida. Wewe ukiwa kama mama yake Drake sasa unasemaje? Maana umesema baba.
Mimi sio mamake Drake. Nachosema ni kwamba mimi napenda alivyokaa kimya Drake sasa hivi, maana akiongea chochote watakitumia against yeye. Ila twende
Unakumbuka kauli ambayo aliizungumza Kanye West? Alisema kwamba don't mess up ukabattle na Kendrick Lamar.
ya kwamba sasa alianza vizuri, mwishoni akaja akaharibu, akasema inahitaji mtu uwe genius kama mimi.
Labda uwe kama mimi. Kama mimi. Kwamba alichokuwa anamaanisha kwamba mtu fulani ambaye wa hovyo, ambaye ni you don't care, ndio uweze kubattle na Kendrick.
But I feel you, ambaye you don't care.
Of course, unajua Kendrick ni mtu fulani ambaye yani ni rapper ambaye kimsingi ukiangalia Kwanza nakubalika na legend sana unajua.
Nye mnamuona kama chizi. No. Ah, una bato tu, una bato tu bwana we.
Uwezo wake ni sasa kwa jinsi ambavyo mtu kama Drake ambaye ametajwa kuwa na ghostwriters wengi sana, kumweka kwenye meza moja na mtu kama Kendrick ambaye since way back anaonyesha wewe mtangazaji wa redio wewe uliovamia fani kazi unayo.
The issue, mimi no. The issue is Drake unajua ni rapper ambaye ni mweupe.
Unajua
Kendrick ni mweusi. Drake kuna vitu vingi kwenye game yake vilikuwa vinazungumziwa. Ndo kama hizo ehe.
Ghostwriters.
Aya, kama hiyo kuzana mcheza porno wa zamani, alikuwa anacheza porn zamani and all that. Sasa hivyo vitu hakuwahi kutokea mtu wa kumface kumwambia ukweli. Nakumbuka unajua Pusha T amewahi kuwa na beef na Drake pia. Pusha T msanii wa Kanye West amewahi kuwa na beef na Drake, na kwenye beef yao alizungumzia kuhusiana na mtoto wa Drake.
Yeah.
Mtoto wa Drake anaitwa Adonis.
Yeah. Yeah.
Alivyozungumza kuhusiana na Adonis kwamba sijui mama yake sijui nini, haikwenda viral sana kama hii hapa, lakini baadaye mtoto wa Drake akaja kupata deal, wakaingia ubia na Nike, wakatoa viatu vinaitwa hadi kuna some mchanganyiko wa Nike na no, not Nike, Adidas. Wakachanganya jina la Adidas na mtoto wa Drake, ikaja ikawa kama imempa power zaidi, wamempa deal, so mambo yakawa kawaida. Sasa Kendrick, for God's sake, amekuja kupiga mle mle kwenye mshono. Yaani una ghost writer, utaniambia nini ukisimama na yule nani anaitwa nani yule Redi sijui nani ambaye alijifungua wakati wanafanya video, kama unakumbuka, yule rapa wa kike alijifungua wakati yeye na Drake wanafanya video, mpaka wakaanza kusema mtoto wa Drake and all that. Akasema mimi nikiwaona, sio anaitwa Miss Redi sijui nani, nimemsahau jina lake, ila kuna Red hapo. Akasema mimi nikiwaona mmesimama watu wawili nawaona wamama tu. Yani
Unajua kuna kuingia kwenye mtu anakuchana, umeelewa? Alafu kuna mtu anakuchana mpaka unakaa chini unasema huyu ni kama vile hapa Bongo nakumbuka Rapture aliandika naliu nyingi, DC nyingi Rapture, nakumbuka vizuri?
Ni ya ukweli, ni ya ukweli. Kwa Disaster Vin.
Kabla alianza kwa DC watu.
Diss track za watu wengine. Si hawakumjibu.
Alafu akaja akamgusa Disaster. Disaster alichokifanya mpaka leo umeona Rapture alikuja kujibu tena.
Afisema
Kwa sababu ni kama alimpa waraka.
yani alichokifanya ni kumwambia ukweli wa maisha yake, kuweka wazi kwa watu.
Umeelewa? Yaani alimpigia ngoma hizi mbili alafu zote zilikuwa ni ndefu.
Afu yule chana yake si unaijua, anakuwa kama anasimulia hivi.
Disaster ndio nakwambia kuna watu sio kuingiana kwenye beef. Kuna watu wengine kuingiana kwenye beef wanaweza kuchana mistari ambayo unasema ni mistari mikali lakini haiumii ukiipokea. Ila Disaster alichokifanya ulikuwa unaumia ukisikia kwamba mimi ndio Rapture sasa hapa inakuwaje, unajua zile. Kwa hiyo naweza nikasema tukio jana, matukio makubwa ambayo yametokea, kwanza ni issue nzima ya Serena Williams kucheza pale wimbo Not Like Us akiwa ni kama ex wa Drake, lakini pia
Drake. But mind you, SZA ni ex wa Drake pia. Oh yeah. Yaani mimi nakwambia bro got cooked. The real one. SZA na Drake wamedate kipindi ambacho SZA alikuwa na miaka 18, sijui Drake 22 back in days. Lakini SZA na Kendrick ni marafiki, washafanya tour pamoja, washafanya ngoma pamoja, unajua zile. Afu jana akaperform na performance kali. Bora wa perform waharibu. Performance kali. Amekuja Not Like Us ana perform ngoma ambayo inamdiss Drake moja kwa moja. Serena Williams ana perform pale na anacheza. Alafu hajaishia kucheza, amepost. Anaizungum.
Sema yule jamaa ambaye alikamatwa na polisi, unajua aliyepanda na bendera yule dancer wa Kendrick aliyepanda na bendera pale.
Alafu aliificha ile.
Alikamatwa pale na polisi akatolewa. Sasa sijui hatua gani zingine zitafuatilia.
Kiukweli ujumbe alotaka ufike umefika.
Umefika. Yeah.
Mpaka wanakuzuia, ina maana wamesoma, wameona hufai, ndo wamekuzuia.
It is what it is. Nataka uniambie hapa kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye half time performance ambayo Kendrick Lamar ameifanya siku ya jana. Mimi nampa 100 ya 100. Of course mimi ni fan wa Kendrick Lamar, wala siwezi kupepesa macho. Kwa watu kama kina Calypso, wanaumia sana. Sitaki kuangalia kabisa. Unajua watu wanaumia, unajua mafano wa Drake, unajua.
Mimi si fan, lakini
Umeumia.
hata ingekutokea wewe ningeumia, kwa sababu wale watu ni wengi, alafu unaona kwanza ile A minor, uliona ile part watu walivyoitikia. Not Like Us wameshout, alafu ni diss track yako. So sawa. Mimi I'm not a fan of Drake, I'm not a fan of Kendrick, but Drake, I feel you, my brother.
You have been cooked. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah na Jerry behind the camera, Mama and KB Pixel. Bye bye.